Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Yake. Hakuna mambo ya sijui ya nani kanunua tiketi 100 kanunulia mashabiki, tukasema hapana. Kila mtu atoboke, aingie mfukoni, anunue tiketi kwa ajili ya Simba Day, of which kimefanyika kwa 100%. Hamjaona popote katika peji zetu ama midomo yetu tukisema ya kwamba fulani kanunulia watu tiketi 1000, fulani kanunua. Tukasema hata kwenye kuchangia damu, watu wachangie damu for free, wachangie damu kwa mapenzi na utashi wao. Mtu asije kuuza damu yake, mtu achangie damu kwa mapenzi yake na klabu yake na Tanzania yake, lakini hatopata tiketi ya bure. Tutampa juisi tu kwa ajili ya kuregulate sukari yake pamoja na biskuti, tiketi akanunue mwenyewe. Na kweli watu wamechangia damu, akitoka hapo anakwenda kununua tiketi yake. Uwanja Benjamin Mkapa una taswira mbili. Ya kwanza ni uwanja mkubwa, kujaza Benjamin Mkapa ndugu zangu si mchezo kwa tamasha la kulipia. Lakini la pili, Simba Sports Club tumekuja kuonesha kwamba Benjamin Mkapa ni uwanja mdogo mno, tumeujaza ndani ya siku tatu, na tunakoelekea the coming Simba Day tutajaza uwanja bado siku 5. Yani tumetangaza Simba Day leo, kesho, kesho kutwa sold out. Na nikwambieni tu tumejaza uwanja, lakini mahitaji ya Watanzania, mahitaji ya wanasimba ni makubwa mno. Watu wanalalamika vibaya mno. Yani kwa siku, yani napokea simu, sasa inakuwaje hamna taa ziada? Naambia ziada hamna. Yani goma limekwisha na watu wanataka tuchukue uwanja Uhuru, tuwekee screen kubwa wakae. Unajua watu hawataki kukaa nyumbani hiyo siku. Kila mtu anataka kuja Benjamin Mkapa. Yani hata kama watu waingia uwanjani, lakini akae pembeni ya uwanja pale asikie lile vibe. Akimsikia King anaimba kule, this is Simba. Sisi ndo mabingwa. Na hapa ningependa nitoe tangazo moja, nitatoa baadaye. Kwa hiyo uwanja tumeujaza kwa nguvu ya mashabiki wa Simba. Kwa hiyo hao wanaosema ni propaganda ni kwa sababu wao wameshindwa kujaza Benjamin Mkapa. Sisi kwetu Benjamin Mkapa ni uwanja mdogo mno. Tunaweza yani hata sasa hivi tukisema jamani kila mtu atupe tiketi yake, tunaanza kununua upya. Saa 12 ifiki tumejaza tena uwanja, na hao watakaonunua watakuwa ni wapya kabisa. Sasa swali moja la mwisho, swali moja la mwisho. Wewe bwana, maswali mengi, si utulie. Hili ni tangazo kwa wanasimba. Shusha mic, dunia nione. Kwenye siku ile ya Simba Day, mfalme atakapoingia tutaimba naye. Alafu kwenye ule wimbo wake ukifika pale, this is Simba, sisi ndo mabingwa Afrika nzima, wanasimba wote tunatakiwa kusimama na tunaimba kwa pamoja, sisi na yeye kwa sauti kubwa, watu washtuke wa barabarani. Tunaimba kwa pamoja na tutaimba mara tatu, na Kiba anatakiwa kurudia hicho kipande mara tatu. This is Simba, sisi ndo mabingwa Afrika nzima, mara tatu. Baada hapo tutapiga makofi, tuendelee na tamasha. Asanteni sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.